Moyo wayoyoma nikikutazama ma.
David Makanga, mimi ni mzazi hapa. Ile kitu nimeona imekuwa attended mzuri na shule, isipokuwa ile hall tulikuwa nayo ndio mbaya chini. Alafu akasema watatupatia paybill number na lakini hawakutupatia. Tumeenda without hiyo paybill number. Tulipoingia walikaribisha sisi na chakula cha basi ya, tuseme kama breakfast. Tukakula tukashiba mzuri, alafu tumeshinda mzuri. Walimu ni wazuri pia, sio wabaya. Performance sio mbaya sana, ni mzuri, na lakini mahali wanakosea kidogo, they have to pull up their socks.
Sana, maybe tuko majina kwanza.
Okay. My name is Omutelema Elisha, the Deputy Principal from Emusire Senior School. Today we have held the AGM and the funds drive led by Dr. Okwoku. We would like to thank the alumni and also thank our Member of Parliament, Honorable Omboko Milemba, for hosting the event. We thank His Excellency, the Prime Minister, the Prime Cabinet Secretary of the Republic of Kenya, Honorable Musalia Mudavadi, for also gracing the occasion. We want to thank all our invited guests for their contribution. Emusire School is an extra county school, and our main focus here is academic excellence. The school also does very well in co-curriculum. Like this year, French drama went up to the nationals. We are the champions of football in Vihiga County, and in the region we emerged position 3. We want to urge our stakeholders to help us improve the school. We don't have a dining hall where the learners can be able to serve their meals well, and even the kitchen is in a sorry state. We also need dormitories where the learners are learning. As of now, they are congested. We would wish to urge any stakeholder who would wish to invest in this school and our partners so that we can be able to uplift the standard of the school. Our target in KCSE is 8.4. Last year, we managed to produce a student with a grade A who has been called to Maseno University to pursue Bachelor of Medicine and Surgery. And this year we intend also to sharpen so that we have more students scoring quality grades so that they can be able to join prestigious or competitive courses at the higher level. We thank you and we thank God for all the things that we have been able to access, we have been able to attain so far, and we ask Him to continue leading us so that we are able to establish the targets that we have set for this year. I'm urging the parents to be close to their children because the world has changed. The social media has taken stage, and they should not allow the social media to parent their children. We would wish the parents to talk to their children, to do guiding and counseling, and even offer motivation to their learners so that they are able to focus on academic excellence and also good character. The issue of the phones, the parents must be able to control the use of the phones so that they don't take all the time for their child. We also want the parents to be keen on drug and substance abuse. The current generation requires a lot of close monitoring and close guidance so that they do not abuse drugs, which will interfere with their work, their academic work in school.
Principal Emusire Boys High School. Na furaha leo siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka huu tumekuwa na hafla hapa shuleni. Ilikuwa hafla mbili. Kwanza tulikuwa na AGM ya wazazi, alafu hafla ya pili ilikuwa ni hafla ya kuchangisha pesa kusaidia katika ununuzi wa basi jipya la shule. Na tu alialikwa Daktari Zablon Okwoku ambaye ni alumni wa hii shule ambaye alikuwa asimamia hiyo hafla, na kwa bahati nzuri na uwezo wa Mwenyezi Mungu tulipata pia mgeni mashuhuri ambaye ni Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Honorable Musalia Mudavadi ambaye pia alijumuika nasi kwenye hafla ya kuchangisha pesa na hafla ya kuwaelezea wananchi kuhusu shughuli mbalimbali za serikali hasa mashinani, na imekuwa hafla nzuri. Wazazi wetu walikuwa wamekubaliana awali kuchangisha pesa zao kwa pamoja, wakazileta mezani. Wageni pia wakaleta mchango wao, na kwa jumla tumekusanya 7.2 million ambayo ni first step towards our dream of acquiring a new school bus, na najua kwamba this is an ongoing project ambayo haijaishia hapo. Tutaendelea kuwasihi washikadau wengine na other friends of Emusire ili tuweze kusongesha mradi huo ili mwishowe hii shule ya Emusire ipate basi jipya 67 seater jinsi ambavyo tumedhamiria kama shule. Pia tunashukuru mbunge wa eneo hili Mheshimiwa Omboko Milemba ambaye alihudhuria na akatusaidia hata kuwa MC na kuhakikisha kwamba tumekusanya pesa za kutoka sehemu mbalimbali, na pia kwa ahadi yake ya wazi kwamba atajengea shule hii dining hall na kitchen kutoka kwa CDF ya 10 million shillings ili tuache kutumia hiyo dining hall mzee ya kitambo. Na tunafikiria huo ndo moyo wa kukuza shule hii, kwa sababu lengo letu ni kwamba tuwe na miundo msingi inayostahili. Hata shule hii wakati wake ikifika inaweza kuwa upgraded inakuwa C1 school. Sitaki kumsahau mbunge wa Luanda Bwana Dick Maungu ambaye amesimama na sisi hata leo ametuletea mchango wake mzuri kupitia kwa mwakilishi wake. Tumeupokea, tumefurahia na tunasema kwamba sisi ni ndugu, sababu shule hii pia ina wanafunzi wengi sana kutoka Luanda constituency. Hapa Emuhaya tumesema na wazazi wetu kwamba tunalenga kuendelea kuimarisha viwango vya elimu ya shule hii. Tuko na wanafunzi wako form 4 mwaka huu na form 3 mwaka ujao ambao watafanya 844. Wakiondoka tutakuwa na wanafunzi wa CBE ambao wako grade 10. Na kama shule tumesema kwamba tuna jukumu la kuhakikisha kwamba hiyo competence based education inafanikishwa kupitia kwa miundo misingi inayopatikana shule ya upili ya Emusire. Nafikiria mbele ni kuzuri tukiendelea kushirikiana. Asante.
Malengo kila mahali, somo bora hutokosa. Afisi za maadili kila kona hutokosa. Wahandisi wa akili bongo walizitikisa. Shule ya upili Emusire, elimu ni nguvu. Shule ya upili Emusire, elimu ni nguvu. Tumemaliza. Shabash.
Ayu. Mimi Madam PS narudi hapa Emuhaya Emusire kusoma mpaka nipate A. Nitarudi hapa mpaka nipate A. Asante. Makofi kwetu. Asante sana. Thank you, Madam.